وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Katika durusi iliyopita kuhusu habari ya aya hii na katika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala kukunesheni albarq, na tukaeleza albarq ni kitu gani kwa ufupi. Hii albarq ina hofu na tamaa. Tukaeleza kwa ufupi hofu yake ni nini na tamaa ni nini, kwa sababu hofu ni vitu viwili vinaambatana na albarq. Vitu viwili hivi haviachani. Ikija albarq baadaye inakuja ra'd, au sio? Lakini sasa ra'd kama tulivyosema, wakati mwingine inakuja lakini ile sauti haidhihiri kutokana na umbali, haisikani. Na kama tulivyosema jicho linakwenda mbali zaidi kuliko sikio. Ana ba'd ar-ra'd walaysa hunaka lama'an lilbarq illa wayashabuhu ra'd. Hakuna mweso inayotokeza peke yake bila sauti ya ra'd. Hii jambo hili haliwezekani, maana vitu viwili hivi vinafuatana. Isipokuwa sisi ahyanan nasmaa, wakati mwingine tunaisikia na wakati mwingine hatusikii, kutokana na umbali ya tokeo. Mwingine atokea mbali kabisa, ukaona mweso lakini husikii sauti. لأن البرق ضوء، والضوء يسرى بمقدار 300,000 كيلومتر. ضوء inakwenda umbali kwa vipimo vya watu wa nyuma. Sasa hivi inawezekana wanapata vipimo zaidi, labda Sheikh Abdullah kama zamani katika vipimo vyao, kutokana na ile vipimo ya nyuma inakwenda ile mwangaza ile, hata tuseme hapa una tochi hapa, alafu na washa ile tochi ile sura mpaka kafika ile sehemu ile, inakata kilomita 300,000 kwa sekunde moja ile. Kwa hivyo ile dhau ile ya barq ile kiona tu maisa hivi na wewe unatazama, basi ile macho yako kufika pale au ile kufika kwako kwenye jicho lako inachukua kilomita 300,000 kwa sania, sekunde moja. Sasa hivi inawezekana vipimo zaidi hivi sasa, kama tulivyoeleza wakati wa nyuma, nakumbuka mbadiliko namna vipimo. Na hii khaufu ina khaufu vile vile, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, si khaufu tu ya kuchukua macho kupefuka mtu. Unajua hii ni ra'd, hii mweso ile inachanganyika asilimia kubwa sana ni smack ile, vuto ile smack ina smack kali sana.
Kwa hivyo inatakiwa mtu akiona mambo kama haya akimbilie sana kufumba macho. Ile kufumba macho inasaidia sana, haikupati. Na utaalamu sasa hivi wana vyombo wa kujikinga, hasa hii mambo ya umeme. Hiyo mambo ya umeme asili yake ni smaku inayotoka kwenye mtego, wanatega mpaka ile wa smaku ile wanatia kwenye vyombo, kila ikizunguka ile ndiyo na tofauti na moto wa inayowaka. Hii moto subhanallah, sijui nianzie wapi kueleza. Moto kuna namna nyingi sana. Hii moto kuna namna nyingi sana, kama tuseme kuna Jahannam, kuna Alhutama, kuna Sair. Hii majina ya moto na yote aina mbalimbali kabisa. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto na kila adhabu aina yote Mwenyezi Mungu atulinde naye, kwa sababu kusema kweli tuko hatarini sana ikiwa hatukushikana na takwa na maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tuko hatarini sana. Walidhalik nara albarq qabla an nasma arra'd, sisi tunaona mweso kabla ya kusikia ile nini ra'd. Wa in kana qad waqa'a fi waqtin wahid, yapo ikawa imetokea kwa wakati mmoja vile sunna, lakini ile inachelewa. Wa sautu ar-ra'd bati, sauti ya ra'd inachelewa zaidi. Wa idha kana albarq mukhifan, ikiwa albarq hii inatisha, فإنه إذا كان مصاحبا بالرعد يكون أشد تخويفا، إذ يجتمع لمعان البرق مع شدة قصف الرعد، ولا يعلم الناس ما وراء ذلك فيتمكن الخوف. Inafatana mweso pamoja na ra'd, na yote hii mukhif, yote na sio mukhif peke yake kwa ajili ya pale inajitokeza kwa wakati ule, bal mukhif kwa mambo mengi sana na hofu kwa mambo mengi sana. Yapo ikawa una tamaa ya kushuka ya kupata mvua wakati nyie mnahitajia maji na nini, maji ya mvua, nuzul al-matar fi لأن عامل الخوف هو الغالب، لكن خوف ni inazidi tamaa, ile hofu inazidi tamaa. Msione hapa kwetu sisi kama tulivyosema alhamdulillah aman, lakini kuna pahali pengine kuna shida na taabu kutokana na mazingira na hewa na mahala unapokaa na ukulima wao na nini. Wama akthar ma nazala as-sawa'iq min as-samaa fatahriq an-nas wal-hayawan, mara ngapi inatoka hii sawa'iq kutoka mbinguni wakati wa mgongano ule, radi ile inapotokeza radi, wanaumia watu, wanakufa watu na wanyama na miti ulimwenguni sehemu mbalimbali. Kusema kweli pana hofu kubwa sana. Ala anna alkhawf laysa min albarq wama yashabuhu min alsawa'iq, si kwamba maana yake hofu inatokana na haya tuliyoeleza peke yake, bal alkhawf aidan min alamtar, vile vile ile ile mvua ikijitokeza kuna hofu vile vile, ikiteremka ile mvua kuna hofu vile vile.
Inasababisha faidhanat, maji mengi sana nachukua nyama, miti na majumba ya watu na nini na yale kama yahliku sawaiqi, vile vile inaleta taabu kama inavyoleta hiyo sawaiq au ashad au zaidi. Hamjaona mfuriko watu wana hii ni katika jamii ya khauf vile vile. Waqad yakunu almatar mashuban bilbard walhijara, vile vile inawezekana vile vile hiyo mvua inayotoka inakuwa inafatana na baridi kali, inafatana vile vile ila ni mvua ya mawe. Sisi hapa kwetu hakuna kuja barafu kubwa, mawe vile, watu wanakufa, wanyama wanakufa, mpaka zara inakufa, vipando vile vinakufa. Faidha nazala ala zara la yadhuru al-insan in dakhala fi, wakati mwingine mtu kapanda vipando, akiingia tu binadamu katika vipando vile zara yake, basi haonekani, na mwenyewe anategemea katika maisha yake, na shapata hasara nyingi. Halafu ikaja mvua kama hiyo, faidhanat zile yote yakapotea, au mvua yenyewe ikikithiri ikazidiwa na maji akapata hasara, au siku nyingine zara ile juu miti mikubwa yote akapata mtu huyu akapata hasara. Mara moja, faidha biwabil min almatar yanzilu alayhi fayashabuhu watadharu al-ardha qa'an safsafan, ikuta ardhi yote kama kwamba haikupandwa kitu. Wahadha ma yahduth kathiran, haya yanatokeza mara nyingi sana. Wala yakadu yamuru am la yaqta'u fihi mithl hadhihi aljihat allati, haipiti mwaka wakati mwingine inajitokeza katika nchi nyingine. Thumma inna an-nas yakhafuna nuzul al-matar fi ghairi waqtihi, vile vile watu wengi wanaogopa kunyesha mvua si wakati wake, wanaogopa mvua kunyesha si wakati wake, wanaogopa sana. Kama mfano Warabuni zamani, nafahamu mimi, wanakaa wanatetemeka, wanaogopa isije katokea mvua wakati wa mvuno, mavuno yale tende. Allahu akbar, wanapata hasara kubwa sana, kwa sababu zamani hakuna mambo ya viwanda, hakuna mambo ya kama hivi sasa. Hivi sasa watu washajiandaa sana, si kama zamani. Na vile vile Pemba, huko kwetu Pemba na Unguja, wanaogopa sana kupatikana mvua wakati wa mvuno wa karafuu, na bado hatujapata maendeleo. Kama tumepata maendeleo ndio kwa kuna viwanda, hatuogopi tena mvua kama ilivyokuwa huko Arabuni. Sasa hivi wakati wa mvuno atende, iko hofu kubwa, lakini sio kama zamani. Lakini huku Pemba mpaka leo unafahamu hofu ipo wakati wa kuvuna karafuu, hofu ipo. Maanake inaitwa nini ile magwa, sio Sheikh Rashid? Karafuu ikipigwa na mvua inakuwa haina thamani, inakuwa
Mpeta wanaita mpeta.
mpeta. Na ile magwa nini maana yake?
Magwa ni maradhi ya wanyama yanayoingia kwa ghafla yale, yakaua wanyama kuku ni.
Mashaallah. Basi vile vile kuna hofu, sio hofu tu peke yake ile albarq na raad na nini, nafsi ya mvua kuna hofu nyingi inakuja, maanake Ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala katangulisha nini? Al-khawf. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Wa min ayatihi yurikum albarqa khawfan. Kwanza kaitaja khauf na mambo kama haya, hofu na tamaa. Tamaa inakuja nyuma, tamaa inakuwa ni ndogo zaidi kuliko ile hofu. Hofu inatisha bwana. Idhan la budda an yakuna as-sahab alladhi yashabuhu barq thumma yaqabuhu ra'd thumma ba'da dhalik yanzil al-matar. Hapana budi ikitoka kwanza mawingu, naona tandaa mawingu. Sasa mtu anakuwa ana mambo mawili tofauti, nasema mara nyingi tofauti hapa na kwetu hapa, mambo mawili. Siku nyingine subhanallah, wewe siku nyingine una pikipiki tu, ukiona ile wingu ile una kazi zako na kwenda, ukiona ile wingu ile, basi ile hofu inaingia inakuwa zaidi kuliko ile matarajio, ile tamaa. Imma rahma wa imma naqma, itakuwa rahma au naqma, hiyo hiyo matar ikija, au matar adhab au naqma, au mvua ya adhabu au mvua ya neema. Wa kullu hadha yatawaqa fi kulli zaman, haya yanawezekana kila wakati, tangu zamani mpaka sasa hivi bado haiondoki. Walijamii nnas, na watu wote duniani. Qila li ahad alfallahin ma shayyabuk, anaulizwa mkulima hapo zamani, ambie kitu gani hasa kitu kilichokuzesha mpaka ikawa unakonda unazeeka, ni kitu gani? Faqala, sema waqafat Ibril. Ibril mwezi gani?
Mwezi wa nne.
Au sio? Mwezi wa nne Ibril. Nasema waqafatu Ibril. Na khilafu na mfululizo wa Mei. Mei mwezi gani? Wa tano, au sio? Sasa mwezi wa nne wanajiandaa kwa vipando, wanapanda wakulima, wanahangaika na nini. Sasa wakati ule kuhangaika ile mbegu ikiwa hamna maji, yataota kitu jamani? Sasa mkulima anasema ikisimama mvua wakati huo, ikawa hakuna mvua, watu wanapata shida, wanazeeka haraka. Na Mei inatakiwa mvua isiwepo, eh?
Kusiwe na Mungu.
Sasa pakiwa na mvua mwezi wa Mei ni shida kwa mkulima, ikiwepo mvua wakati wa Mei. Na ikiwa hakuna mvua wakati wa April, basi vile vile anapata shida. Yote haya binadamu, walaqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu siku zote yuko ndani ya shida na taabu na katika mitihani. Dunia ndiyo ilivyo. Naam.
Kuna swali kidogo.
Naam.
Hivi kuhusu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu amekiumba kwa haki, kwa maana yake kullu shay'in bil haqq.
Kwa
Sasa hii radi hii kusudio lake Mwenyezi Mungu ni kupitia hofu au kuna sababu nyingine?
Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kakiumba kwa qadar, kwa vipimo maalum. Sasa hivi vipimo Allah subhanahu wa ta'ala Kashaweka iwe hivyo. Sasa wewe huna munakasha ya kufanya. Kuna mambo mengine unayajua, kuna mambo mengine hatuyajui. Ushafahamu? Kuna wengine tunayajua, wengine hatujui, lakini lazima tumtathil amr, tufuate amr. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala yote kaweka kwa vipimo. Sasa tukipata vipimo vile tutafanikiwa inshallah.
Shekhe, hapo hapo inapopiga radi kuna hewa zinaungua, zikiungua kuna hewa nyingine inabakia ni mbolea ya miti.
Kuna mambo mengi sana, mengi sana. Unaona hiyo radi inavyopiga ni mweso, smack. Kuna vitu hapa juu. Sisi tukieleza haya kusema kweli tunaweza kuchelewa sana. Sisi tunachukua mukhtasar tu ya kitu. Sasa kuna jarathimu huko hewani zinaungua, zinakufa. Sasa ikinyesha mvua ile ile maiti, unafahamu, inateremka, ndio chakula cha nini? Cha miti. Na hakuna mbolea ya ilani ambayo mbolea nzuri na ina usalama na usafi kama mbolea inayotoka juu ambayo inaunguzwa na radi. Mbolea ile ni mzuri sana, wala haina madhara, tofauti na mbolea tuliyokuwa tunatengeneza sisi hapa. Natazama mbolea hiyo hiyo matari inayokuja juu, unafahamu, mbolea kwa miti na binadamu vile vile, maji ya mvua yale haina madhara. Usione yale mbolea inaitoka pale kwamba ni kwa sababu ile maji ile ya kuchemsha ikatoka ile ni safi kabisa. Haya ni mada refu sana kusema kweli. Sisi mambo mengi tunakhtasar, hatutaji. Ushafahamu? Lakini sasa ndio hawa wakulima ndio wanaomba hiwe hivyo, unafahamu? Na kwa hivyo na anaweza kupoteza mtu eka nyingi sana, anaweza kalima ikiwa Mwenyezi Mungu kamjalia apate hasara wakati wa kupanda ile kazi aliyofanya. Maanake hii kuna vipando vingine ya karibu karibu kama mambo ya mpunga, miboga haya nini, aha, mboga mboga ni ndio mwezi wake huo, na kuna mwezi ya mavuno. Sasa kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa wakulima wakati wa kupanda wanataka mvua, wakati wa kuvuna hawataki.
Mvua za kupandia.
Na ashab hawa ashab aljanna, kama mfano kuna waliopita Allah subhanahu wa ta'ala antumbie fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin. Allah subhanahu wa ta'ala awa ashab aljanna. Hebu tazama katika sura al-Qalam hapa kataja kidogo, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarimi.
فتنادوا مصبحين أن يغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
In kuntum sarimin.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قالوا أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا.
Hii kisa kirefu sana, kisa kirefu sana ya watu wasiotaka kutoa zaka wala sadakati katika mali, ikiwa ni ukulima au biashara au kitu chochote. Hapa nasema nini? Kwanza inaanzia
Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum
hii ashab aljanna, ashab aljanna watu kuna
inna balawnahum kama balawna ashabul janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin.
musbihin. Hawa ashabu aljanna baba yao ni Muislamu mcha Mungu sana kabla ya Nabii Muhammad, sababu kama tulivyosema siku zote Uislamu upo. Nabii Muhammad hakuja na kuanzisha Uislamu, hapana. Nabii Muhammad kaja kuifufua Uislamu. Uislamu ilikuwepo, lakini ikipotea Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamleta mtume kuja kuifufua ile Uislamu. Ushafahamu? Sasa huyu mzee huyu ni mcha Mungu sana na ni Muislamu, lakini si hoja kuwa wewe mcha Mungu na watoto wako watakuwa wacha Mungu. Hawa watoto wake hawa wabaya sana, na wanamuona baba yao haya anayafanya ni mtu
Kuchanganyikiwa.
kachanganyikiwa, hana akili mzuri huyu, ana janna. Wajua janna ni kitu gani? Kuna janna na kuna hadika. Janna ni vipando, bustani iliyokuwa mpaka mwenyewe kashindwa hata kuijengea fence, unafahamu? Ama hadika ni janna vile vile, lakini ana uwezo wa kuizungushia fence. Basi huyu mzee ana janna, rahimahullah, unafahamu? Sasa kumbe wale watoto wanamwangalia tu, wana hasad na baba yao, yale anayafanya, wanao wanamuona baba yao hana akili, wenye akili ni wao, unafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kisa hichi kakitoa katika Qur'ani ili sisi tupate ibra ku'tabir mambo haya. Hatuko katika tafsiri hii katika kuifasiri. Kama tunataka kuingia kwenye aya hii tutachelewa sana hapa, lakini hapa shekhi katueleza. Sasa inabidi mimi ni kwa sababu hii jambo ni muhimu, inabidi na
Naam.
halafu huyu ni Muislamu mcha Mungu hali ya juu, na anatoa sadaka, anatoa zaka. Sasa wale hata ile zaka wanaiona na wanafanya mahisabu yao, wanangojea baba yao afe ili waifaidi ile mali wale watoto wake. Aha, sema nini?
Inna balawnahum kama balawna ashabal janna.
Tulifanyia mtihani hawa watu Makuraishi hawa na wengine hawa kama tulivyofanyia mtihani ashabu aljanna.
Ashabul janna nini? Ni kitu gani? Aha.
إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Alipokufa baba yao wakaapa wote kitu kimoja kwamba hawa, maanake wale maskini siku zote ikianza kuingia mavuno ile, basi huwa wanajitokeza maskini ya Mungu, na yeye akaletea vifungu kuapa, unafahamu. Sasa alipokufa yule mzee, basi wakakaa wakaapa yamini kwamba watatoka mapema asubuhi kabla kuamka hawa maskini wanajiandaa. Maanake wajua kujiandaa kwa zamani na kujiandaa kwa sasa aina mbalimbali, na bila na hapa Allah subhanahu wa ta'ala kama walijiandaa namna gani, hapa sisi tunapita kwa mukhtasar tu, lakini inshallah tutaifungulia darsa hii suala hii, na ni suala ambaye muhimu kwetu, lakini kwa ufupi chukueni iliyokuwa la yasrumunnaha musbihin, wataivuna mapema kabisa, unafahamu, na hawapati chochote hawa miskini. Vuna, unafahamu, na kuyuza, kutafuta matajiri na nini, washajiandaa maanake, wakija hamna kitu, wakiona vile washauziwa huyu, ashauziwa huyu, unafahamu, wanachukua na kumba nini ile mali na kuona utajiri na mambo wanayofanya ni yale eh. Na hawa usifikiri kama hawa ni wajinga hawa watoto. Nikitoa tarehe yao hawa na mambo yao na wakati gani itachukua muda, lakini inshallah tuifungulie darsa hii, ni muhimu kwetu. Aha.
ولا يستثنون.
Wala yastathnun, wala ile kuapa kwao wanaapa tu, lakini wala yastathnun, wala hasemi insha Allah au akitaka Mwenyezi Mungu au tukiwa wazima au tukifanikiwa au Mwenyezi Mungu akitupa baraka au mwingine, hiyo haona haja nayo.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Allahu akbar! Usiku ule la kabla ya kufika ikapata maafa ile bustani hiyo, maafa iliyopata pale tuiache tu, lakini uchukua kama ilipata maafa, fa asbahat kasarim,
نعم.
ikawa kama hakuna vipando wala hakuna bustani, hakuna jambo lolote. Fantalaqu
فتنادوا فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
fa asbahat fatanada musbihin, wakaitana pale na mkutano walipokwenda pale na watu wao na mambo yao, vipi wanaota sipo hii sehemu au vipi?
الله.
Wakashangaa, fatanadau,
مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
nendeni kwenye hii kuvuna twende.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Wakaondoka hali ya kuwa wanajificha vile. Je, kuna maskini huko? Asije katokeza, yatakhafatun, maana yake kwa kujificha pale wasionekane kama wao wanapiga mnada au utavuna kwa siri au nini na nini.
فتنادوا فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Leo hataingia miskini yoyote hapa, pana ulinzi hali ya juu, na watakuta mambo ambayo hapa kila kitu mishana
الله
pewa. Mwingine hawafanyi kazi yoyote, waje apewe tu.
الله.
Aje mtu na umaskini wake aje hapa apewe na umaskini, sio kwenda huko akatafuta na akafanya kazi na yeye na nini na mambo kama haya eh?
وغدوا على حرد قادرين.
Waghadau ala ahad, kenda kwenye ile hali ya kuwa wao wanajiandaa kwamba wao wana uwezo kabisa ya kufanya mambo kama haya.
على حرد قادرين.
Falamma ra'awha qalu inna ladhallun.
Walipoiona tu ile wakasema sisi tumepotea, sio hiyo janna hii aliacha baba yetu, tumepotea.
Bal nahnu mahrumun. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum
Bila shaka sisi wengine wanasema tunapotea au sisi tumeharimishwa au vipi? Maanake akasema
Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin.
Wakajua pale tena. Qala awsatuhum, akasema ni mmoja katika wao ni afdal kuliko wengine. Alam aqul lakum,
Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun.
Kwa nini hamkumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo aliyotoa Allah kwa baba yetu na sisi tumerithi. Maanake alianza kuambia zamani, na maana huyu mmoja hayumo katika ile anawapa waadhi na akaambia, je, baada ya kujua akaiona ile janna ile imengua yote, hamna kitu. Qalu subhana rabbina, hapa wakatubu.
Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin.
Sisi tulikuwa tunafanya udhalimu kwa nyima wale mambo waliokuwa akiyafanya baba yetu, wakatubu. Hadithi refu.
Aqbal ba'dhum ala ba'dhin yatalawam,
Kila mmoja anamtuisha lawama, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wamekosa ile khairati ile.
Qalu ya wailana inna kunna taghin.
Wale wetu sisi tulikuwa tunapotea.
Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun.
Mpaka mwisho tena wakaslimu wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo kabla ya hapa
Kadhalika al'adhab,
Hiyo adhabu hiyo inayopatikana mtu akapata hasara, anaona adhabu kubwa, mtu akawa anafanya tijara akapata akawa maskini, au akawa na shamba, bustani, mazao, wanyama na nini, ikapotea mara moja yote. Hii ni adhabu au si adhabu jamani? Mtu kwa ana uwezo halafu akawa maskini, ni adhabu. Watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia tuwaombee dua. Mmoja katika watatu ni mtu tajiri akafilisika. Haya, tuendelee.
Wala adhabu al-akhirati akbar law
Bas adhabu ya akhira ni akbar, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi.
Adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun,
Law kanu ya'lamun, kama wanajua adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kuliko adhabu. Tazama kabla ya hapa, tuendelee na aya hii. Kabla ya hapa nasema, soma kabla ya hapa, kabla ya hapa hii aya zinakuja baadaye.
Kadhalika al'adhab,
Huku nyuma huku, kabla ya kisa hiki, kabla ya kisa hiki kuna kisa gani?
Fala tuti' al-mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana
dha malin wa banin idha tutla alayhi
ayatuna qala asatirul awwalin.
Kabla ya kisa ya ashab aljanna kuna kisa hapa time na ndio isome hiyo.
Tena. Wala tuti' kulla hallafin mahin.
Huyu anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bas na sisi tunaambiwa pia, wala tuti' kulla halafin mahin, Usije kamtii mtu ambaye anapenda mambo ya kuapa kiapo cha uongo na
Hammazin masha'in binamim.
Hammaz masha'in binamim utullin ba'da dhalika. Sifa ngapi?
Manna'i
Wala tuti' kulla halafin Mahin.
mahin. Hammazin masha'in binamim.
Hammazin masha'in Binamim.
Manna'in lilkhairi
Manna'in lilkhairi mu'tadin Athim.
athim. Utullin ba'da dhalika zanim.
Utullin ba'da dhalik Zanim.
Zanim.
Hii sifa hizi 10 Sheikh Rashida 10. Sasa haya, huyu Alwalid ibn al-Mughira huyu alikuwa na sifa hizi 10, alikuwa na sifa 10, lakini sifa ya mwisho man la'an lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalik utul. Maana katika sifa hizi 10 wakati shafika utul ni mtu mwenye chuki ndani ya moyo, anaweza mtu hata haki akaiweka upande. Na inakuja hii utul hata katika mtu mwenye sifa ya Uislamu, anaweza kakaa mahala ikawa anaporoja tu bila dalil, bila burhan. Utul sharh kubwa sana mwenye sifa hiyo, yeye kaikuta ndiyo sifa ya mtu fajir, mtu mwovu, hata ikiwa anasali, anafunga, anafanyaje, lakini huyu Alwalid ibn al-Mughira anayo sifa hizo 10. Basi ikiwa tuna sifa moja katika hizo ni hatari sana, atakuwa rafiki na huyu. Sasa huyu alikuwa na mbughudhu Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, ana chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kiasi, na anapenda kujigamba sana, na yeye ni kiongozi na ni mkubwa katika Makureishi, lakini hawajui ile maanake anatafakhar na nini na nini. Lakini tazama siri ya Qur'an, kanywea mpaka kufa kwake. Kwa nini? Utullin ba'da dhalik zanim, ilikuwa haijulikani zanim. Unajua maana yake nini? Mtoto haramu. Yote ana sifa 9 hiyo, kunafahamu. Na yeye usifikiri kama wanamjua Muhammad, akisema kitu hakuna kinyume. Basi bwana akamwendea mamake mzazi, babake hashakufa tena. Huyu babake ni tajiri mkubwa kweli kweli. Huyu Al-Mughira huyu ni tajiri mkubwa sana. Nafasi hapa kueleza, naona time imefika. Tuiache huyu. Tajiri mkubwa kweli kweli huyu. Basi akamwendea mamake na upanga, akaambia mamake, Muhammad kanipa sifa 10, 9 zote nazijua, lakini moja sijui. Unaambia ukweli, ikiwa hujaniambia ukweli mimi nakukata kichwa sasa hivi. Ambie mamake, maana ana kibri hali ya juu sana. Aambie mamake mzazi, asema nitakukata shingo sasa hivi ikiwa hujaniambia. Akamwambia tulia. Akaambia mimi asema nimeolewa na babako, lakini babako anin, hana kitu.
Asema kila nikikaa nikifikiri hii mali itapotea. Asema nikienda zangu kwa mchunga mbuzi, nikamwona mtu ana jamali mzuri, nikamwambia njoo, umefahamu? Akachukua mimba kwake, asema ndio wewe. Akachukua ile upanga akairudisha, ikawa tangu wakati ule kanywea ile kibri hamna tena.
Imekuwa dawa kubwa, imekuwa dawa kubwa hiyo, imekuwa dawa kubwa.
Sasa ile kibri kikubwa kanywea kabisa. Sasa haya mambo tujitahidini sana sisi, mtu akiwa na kitu asiwe na kibri, hajui ila alionayo ni nini, hujafahamu na hujui mali ile ulipataje, na hujui kadri yako mbele ya Allah subhanahu. Muhimu uifahamu, ujitahidi upate cheo, upate maanake nini, ridha ya Allah subhanahu. Ukiwa maskini, ikiwa tajiri, ikiwa kiongozi, ikiwa mtu yoyote, jitahidi sana upate ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ujigambe na ile kulli ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin, mpaka mwisho. Inshallah taimu inafika, lakini tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukifika kwenye aya hii ndiyo tutapata Sheikh Ramadhan, tukifika inshallah aya hii ndiyo tutapata tarehe yake na nini na mambo iliyofanyika na inshallah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala salama. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.